Moja kati ya maeneo ambayo yamejizolea umaarufu mkubwa hapa Dar es Salaam ni eneo la Buza. Je, kunani Buza? Fuatana na Rajab Rajab katika mitaa mbalimbali ya Buza, Dar es Salaam.
Buza ni moja kati ya kata katika wilaya ya Temeke mkoa wa Dar es Salaam nchini Tanzania, ambayo kwa mujibu wa sensa iliyofanyika mwaka 2012, kata ya Buza ilikuwa na wakazi wapatao 55,000 waishio humo. Hivi karibuni eneo la Buza limejizolea umaarufu mkubwa sana. Hapa nafika Buza kuzungumza na wenyeji wenyewe kutaka kujua kipi hasa kinapelekea umaarufu huu.
Watu wasiokielewa kuhusu Buza bwana, Buza ushuani. Yani Buza huku ushuani tofauti na wanavyopeleka kwenye vyombo vya habari eti oh Buza sijui Uswahilini sijui vipi vipi, tofauti.
Mambo ya mahitaji makubwa ya watu, afu Buza ni rahisi kupata usafiri. Umeona, tofauti na sehemu zingine. Umeona, kwa sababu kwenda Buza Kariakoo ni rahisi kwenda Buza Kariakoo. Toka Buza kwenda Gongo la Mboto ni rahisi, magari ni mengi. Umeona? Yaani tuseme kama Buza imezungukwa na sehemu fulani hivi imezungukwa. Ni kijiji fulani kama tumezungukwa, unaona. Ndio maana inakuwa rahisi kwa watu. Na ndio maana Buza inakuwa ni maarufu kwa muda mfupi imekuwa maarufu sana.
Buza maarufu. Buza maarufu sasa hivi ndio maarufu. Hata zamani kwa maarufu. Kwa sababu Buza kulikuwa ndo chimbo la kila kitu.
Katika pitapita zangu mitaa mbalimbali ya Buza napata kufahamishwa machache juu ya yale mengi yanayozungumzwa kuhusu eneo hili la Buza, ikiwemo uboreshwaji wa miundombinu mbalimbali kama miundombinu ya barabara na mingineyo.
Yaani huku hata kama kinyesha mvua hali inakuwa shwari tofauti na maeneo mengine jinsi watu wanavyodhania. Labda kwa Mpalange kidogo, kwa sababu huku hii ni Buza, kwa Mpalange ipo kwa nyuma. Kwa hiyo kidogo kinyesha mvua kwa Mpalange ndo kuna kwa kidogo kama ni shida hivi ya. Lakini Buza kupo shwari kama jinsi ninavyopaona. Huu ni mtaa unaitwa mtaa wa Wacha Wacha, kwa sababu kuna Buza kanisani, Wacha Wacha, mbele kwa Lulenge.
Buza si tunaiona Buza kama Amsterdam, yani kwamba mtu akitaka kwenda kokote akiwa Buza anafika. Umeona, mtu akitaka kwenda Kinondoni, akitaka kwenda Ubungo, akitaka kwenda Mbagala, akitaka kwenda Gongo la Mboto, Mbezi. Shughuli za kiuchumi Buza, kuna biashara zinafanyika, vijana wengi wamejiajiri. Ukipita barabarani, tunashukuru barabara ilivyopita hii hapa kubwa, kuna watu pembezoni wanafanya biashara vijana, na pia shughuli kubwa, kuna watu wamefanya investment mbalimbali.
Lakini kupitia mitandao ya kijamii upo uvumi unaowalenga wenyeji wa Buza, hasa kina dada. Eti wanasema wadada wa Buza si rahisi zaidi kuwaelewa, yaani wadada wa Buza mambo yao ni mengi.
Sijui na Buza, sijui wanawake, sijui wabaya, sijui wanavaa ovyo, sijui wanadanga, si kweli. Buza na ile neno kwa Mpalange, nilivyogundua kwamba kwa Mpalange ipo sehemu ambayo inaitwa Buza, karibu na Buza, basi ndio imesababisha kwamba kuonekana Buza ndio kuna matukio ya ajabu, sijui wanawake wa Buza ndio wanadanga, sijui wanawake wa Buza ndio wanachana vijola mpaka huku, sijui ndio yani imezuka zana mbalimbali, lakini si kweli. Wanawake wa Buza wako hivyo, na sange tunakuta Insta vitu kibao.
Wilaya ya Temeke imeonekana ni sehemu ambayo yenye amsha amsha, si umenielewa? Na ndio maana unakuta kila mtu anafanyaje, anakuwa anaiongelea Buza. Ila kusema kama Buza sijui kuna wasichana sijui nini na nini, hapana.
Umaarufu wa Buza unatokana na baadhi ya maeneo ya Buza yenyewe ikiwemo Buza kwa Mpalange. Kutoka Buza jijini Dar es Salaam, mimi ni Rajab Rajab, TBC Aridhio.